Kuhusu maandalizi ya sherehe hizi za Nane Nane kwa mwaka huu wa 2025. Kama ulivyo utaratibu wetu, kila mwaka huwa tunatoa taarifa kuhusu maandalizi yetu na kusisitiza baadhi ya maeneo ambayo ni ya msingi sana, pamoja na miradi mingi ambayo ametuletea katika mikoa yetu ya Tabora na Kigoma, ikiwa ni pamoja na miradi ambayo inagusa sekta za huduma za kijamii, lakini pia tuna sekta za miundombinu pamoja na uzalishaji, miradi ambayo imepokea fedha nyingi sana katika mikoa yetu. Na katika maonesho haya Nane Nane, baadhi ya kazi nzuri ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu zinaenda kuonyeshwa kwa wananchi ili waweze kuziona dhahiri kabisa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimewaita hapa leo kwa lengo la kuwajulisha kwa mkoa wa Tabora pamoja na Kigoma ambapo mikoa hii yote miwili inaunda kanda ya magharibi kwa mantiki ya maonesho ya Nane Nane. Inatarajia kufanya maonyesho ya sikukuu ya wakulima kwenye viwanja vya Nane Nane Ipuli kama ulivyo utamaduni wetu, ambavyo viwanja hivi vipo katika manispaa ya Tabora kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Na kauli mbiu ya maonyesho ya mwaka huu wa 2025 inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka 2025. Tunahamasisha wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10 2025 kwa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maonesho haya muhimu yatawakutanisha wadau mbalimbali wa kilimo katika sekta zetu za umma na binafsi, wakiwemo wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali. Nitoe rai kwa wananchi wote wa mikoa ya Kigoma na Tabora na mikoa jirani, kama ambavyo tumekuwa tunafanya katika maonesho yaliyopita, kushiriki katika maonesho haya muhimu yatakayoweza kupatia fursa mbalimbali kama vile elimu na teknolojia, masoko, kusaidia kuimarisha mnyororo wa thamani kuanzia uzalishaji na kuongeza thamani mpaka uchakataji wa mazao. Wananchi wataendelea kuona namna bora ya kuweza kuongeza thamani kama tulivyofanya mwaka jana. Lakini pia fursa za masoko na wajasiriamali wadogo, kama tulivyoruhusu mwaka jana, tutawaruhusu waweze kuleta bidhaa zao waweze kuuza, kwa sababu kuna mahitaji ya chakula, kuna mahitaji ya vitu mbalimbali ambavyo wananchi wanahitaji. Kwa hiyo pia wataruhusiwa kuleta vitu hivyo waweze kuviuza.